Hello everybody, welcome back kwenye Mastori ya Town, and this is Shamsa Halfan, you can call me Semi Kishis, and this is Global TV Online. Na leo tupo na mastori kabambe kuhusiana na wasanii hawa almaarufu kama Harmonize na pia Mbosso. Ikisemekana kuwa Mbosso amfanyia mbaya Harmonize. Ipo hivi, msanii wa Bongo Fleva Rajab Abdul Harmonize ambaye amezidiwa ujanja na bwana mdogo kutoka pale Wasafi Classic Baby WCB, huyu ni Mbosso. Story iko hivi, Harmonize alikuwa wa kwanza kuuwasha moto na kuachia wimbo wa Mama Machi 20 mwaka huu, lakini siku mbili mbele, Machi 20, Mbosso aliibuka na kuachia wimbo wake wa Tamba na kuupoteza vibaya ule wimbo wa Harmonize. Ndani ya muda mfupi wimbo wa Mbosso ulitazamwa na watu wengi kwenye mitandao maarufu wa video za wasanii wa YouTube, ambapo hadi kufikia juzi tayari Mbosso alikuwa ameshampiga gepo la kutosha Harmonize ambaye alitangulia kuachia wimbo huo. Wimbo wa Harmo ulikuwa umetazamwa na watazamaji 664,484, wakati ule wa Mbosso ulikuwa na watazamaji 682,713. Ukiangalia hapo, Mbosso alikuwa ameshamzidi kwa watazamaji, huku yeye akiwa nafasi ya kwanza kwenye trending nchini na Harmonize akiwa nafasi ya pili. Mbosso ana watu wengi ambao wanapush video hiyo, ndio maana imekuwa rahisi kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja, hivyo kusababisha kutazamwa na watu wengi. Akizungumza na Amani, mtaalamu wa mambo ya IT Edwin Lindege alisema kwenye mitandao kuna fitna. Akizungumza na Amani, mtaalamu wa mambo ya IT Edwin Lindege alisema kwenye mitandao kuna fitna nyingi za kuwafanya watu waitazame kazi yako. Lakini mbali na hapo, wasomaji mbalimbali wa gazeti la Amani wamesema kuwa kutokana na ugomvi mkubwa alionao Mbosso katika kupush kazi zake, huku akipata msaada mkubwa kutoka kwa Diamond Platnumz. And this is Shamsa Halfan, you can call me Semi Kiches, and usisahau kufuatilia Global TV Online.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.